Dunia hii ya kuruhusu mkono kwenda kinywani, ya kupata mahitaji ya kawaida ya maisha, Moses Mungu alimjalia kuyapata, lakini bado alitanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutulie na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Baba uishie mahali pa juu palipoinuka sana, tuko chini ya miguu yako na mbele za uso wako wakati huu wa kuutoa mwili wa marehemu ndugu yetu mpendwa wetu mtumishi wako ambaye umemuita kutoka maisha haya ya dunia na kumkaribisha kwako katika maisha ya umilele. Mpendwa wetu Moses Kashangaki Kagya aliingia katika ufuasi kwa njia ya ubatizo na alama ya msalaba aliyowekewa katika kipaji cha uso na kifuani. Sasa msalaba huo mtangulia anapotolewa na kukabidhiwa mikononi mwako, iwe alama ya ushindi, na sisi wote tunajiweka mikononi mwako ili tuongoze katika ibada hii tutakayoifanya. Zaidi sana iwe faraja na uponyaji, lakini iwe kioo cha kujipima katika maisha ya ufuasi na Ukristo wetu. Uanze nasi na ubariki taratibu zote zitakazofuata, zienende kwa utulivu na amani, mwanzo hata mwisho.
Basi ndugu waombolezaji, kwa muda huu tunapoenda kuanza ibada ya mazishi, ningeomba.
Tuwe mikononi mwako Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Kosa kwa sababu nimefungwa mikono na hiki kitu kimetokea haraka.
Sisi rambirambi yetu ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali peponi mahali pema. Asante.
Nafasi hii nimkaribishe mchungaji wa jimbo ili amkaribishe msaidizi wa askofu.
Kazi yake ilikuwa ni kubwa, na kwa ajili hiyo management yetu ya diocese imesema mama, ili kukumbuka tukio hilo tutoe rambirambi kidogo kwako, na tunakupa pole sana, na Mungu mwenyewe azidi kukuimarisha, azidi kukutia nguvu, azidi kukupigania. Poleni sana.
Kwa wakati huu tunakaribisha wasifu.
Tumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotubariki na kutusaidia kusafiri kwa amani na salama. Tunao ndugu zetu ambao wametoka Kenya, wakwe zetu, naomba walipo wasimame. Jackie binti yetu pamoja na timu nzima iliyomsindikiza kutoka Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini pia tuna timu ambayo imetoka Uganda. Hii ni timu ya ndugu zetu Profesa Kyamanywa na Kamzora wengine. Mnajua historia yetu kwamba tuna mama yetu aliolewa huko. Hii ni timu ambayo imetoka Uganda. Baba Kagya alikuwa ni msimamizi wa ndoa ya Profesa Kyamanywa. Kwa hiyo hii ni timu imetoka Uganda. Tunawashukuru sana pia kwa kusafiri kutoka mbali namna hii. Lakini tuna timu ambayo imetoka Dar es Salaam. Hawa watu wamesafiri, timu nzima ya kutoka Dar es Salaam, naomba msimame wote. Wengine wamekuja leo, wengine wamekuja na Costa, wengine wamekuja. Naomba wote msimame, wana ndugu na familia wote mliotoka Dar es Salaam, popote mlipokaa, karibuni sana, karibuni sana. Asanteni sana. Tunatambua kipekee uwepo wa Mama Rwehumbiza, Baba Njunwa, Mungu awabariki sana sana, pamoja na mwakilishi wa ARCOP tulisafiri naye jana kutoka Dar es Salaam. Lakini pia tunatambua uwepo wa watu waliotoka Bukoba mjini leo, wamepanga kuacha kila kitu na wamekuja. Waliotoka Bukoba mjini na kusafiri, karibuni, msimame na ninyi tuwaone na tuwatambue. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante kwa kuja kucelebrate maisha ya baba. Lakini tunaomba pia tutambue uwepo wa watu wote, Abaruga Nyangoma, Abaruga Nyungwe, karibuni sana. Mungu awabariki sana wote ambao mmekuja kushirikiana nasi katika msiba huu mkubwa ambao kweli uwepo wenu ni mkubwa. Nilitaka kusahau wakwe zangu leo wangenifukuza, waliotoka Sengerema na Shinyanga, waliokuja kumsindikiza mimi na mume wangu, naomba pia na nyie msimame. Mwalimu Antwete dia baadaye pamoja Kashangaki Kagya alizaliwa katika kijiji cha Bugombe, Kanyigo, Bukoba tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1949 katika familia ya Tabenedo Kagya.
Alikuwa na kulelewa kwa upendo huku akiendelea na masomo yake ya shule ya msingi na sekondari. Alianza masomo ya elimu ya shule ya msingi katika shule za Bukoli Geita, ambapo wale ambao hawajui, lakini alichukuliwa na baba mdogo Tayo Kataruga kusoma kule katika shule za Geita ambapo baba mdogo alikuwa anafundisha enzi hizo madarasa yale ya awali, ambapo baadaye alikamilisha masomo hayo katika shule ya msingi Kigarama Kanyigo. Na baada ya masomo ya shule ya msingi, Mzee Kagya alijiunga na shule ya sekondari ya Kibaha ambapo alisoma tangu kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Na baada ya kidato cha sita, Baba Moses alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliposomea shahada ya kwanza ya sayansi katika hisabati na kuhitimu mwaka 1974. Kwa hiyo inawezekana kasi alifundisha mwaka huu. Alijiunga na masomo ya juu na kupata shahada ya uzamili kwenye biashara za kimataifa katika chuo kikuu cha ADL au Arthur D. Little kilichoko Boston nchini Marekani mwaka 1980. Maisha yake ya kazi. Mzee Kagya alianza kazi yake ya kwanza mwaka 1974 kama mwalimu wa hisabati na mkuu wa idara ya hisabati ya shule ya sekondari ya Mazengo Dodoma. Alifanya kazi hii ya ualimu wa hisabati kwa muda mfupi na baadaye akajiunga na mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu au Capital Development Authority CDA mwaka 1975 hadi 1993. Akiwa mtumishi wa CDA, Mzee Kagya alifanya kazi tofauti tofauti kama afisa mkuu wa miradi ya CDA, mkuu wa programu za CDA, mkurugenzi wa utawala na huduma, na mwisho alifikia ngazi ya kukaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa CDA. Uzoefu wake wa kufanya kazi katika ngazi hii ulimpa nafasi nyingi za kusafiri sana duniani, akitembelea miji mipya na kujifunza pamoja na kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu Dodoma. Mzee Kagya alijaliwa kupata nafasi za mafunzo ya muda mfupi akiwa kazini, hasa kuhusu uendeshaji wa miji huko Canberra, Australia na Columbia, Maryland, Marekani. Mwaka 1988 hadi 1990, Moses Kagya alianzisha kampuni ya ujenzi iliyoitwa PAM ambayo iliungana na kampuni nyingine ya ujenzi ya kimataifa Tangem mwaka 1991. Mzee Kagya amefanya kazi katika kampuni ya Tangem katika nafasi mbalimbali kupitia kampuni ya Tangem ambayo ilikuwa ni mwanahisa wa Tanganyika Vineyard Company Tavico. Mzee Kagya aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa kampuni ya Tanganyika Vineyard Company Tavico. Aidha, alikuwa mkurugenzi kwenye makampuni ya Tanganyika Metalworks, Tanganyika Stainless Steel na kampuni ya International Trading and Finance Company Limited ITFC. Licha ya kufanya kazi za Tangem, Mzee Kagya alikuwa mmojawapo waanzilishi na mweka hazina wa Kanyigo Development Association KADEA, na kama mlivyosikia yaliyozungumzwa habari za juu ya KADEA. Kipekee Mzee Kagya alifanya kazi na shule ya sekondari ya KADEA kwa karibu na mara zote alifuatilia utendaji na mafanikio ya shule hii. Mzee Kagya vile vile amekuwa mwanachama wa Bukoba Development Foundation BUDEFO akiwa mkurugenzi wa elimu. Kwa uwezo aliokuwa nao na upendo, alipata nafasi pia ya kuwa mshauri wa kibiashara wa kampuni ya Arco Vantages, kazi ambayo aliipenda na kuifanya kwa uaminifu mkubwa kama mlivyosikia kwa mwakilishi wa hiyo kampuni tuliye naye hapa Mr. Kato. Huduma na utumishi. Mzee Moses Kagya si tu kwamba alitumikia nchi na jamii, lakini kwa kweli alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu. Akiwa msharika wa KKKT Ubungo, Mzee Kagya alihusika sana katika ujenzi wa kanisa la Ubungo, akitumika katika nafasi ya uzee wa kanisa kwa vipindi viwili. Alipohamia Mbezi Beach, Mzee Kagya aliendelea kumtumikia Mungu katika nafasi ya uwenyekiti wa jumuiya ya Paradiso B na kumalizia kipindi cha utumishi wake salama, na mwakilishi wa Paradiso B mmemwona. Akiwa Bukoba, Mzee Kagya ni msharika wa KKKT Kigarama, mtaa wa Kabambiro.
Mzee huyu alijitoa kwa hali na mali na kwa nguvu zake nyingi katika ujenzi wa kanisa la mtaa wa Kabambiro. Wenye historia ya mtaa wa Kabambiro mnafahamu pia kwamba hata ile michoro ya awali kabisa Mzee Kagya alikuwa amehusika pamoja na rafiki yake marehemu Feruzi. Aliweza kuhamasisha utoaji wa michango ya ujenzi, alitoa michango yeye na familia yake na pia kuwahusisha na marafiki zake. Alichangia sana mawazo na kushiriki ibada kikamilifu akiwa nyumbani Kanyigo. Hayo mmeyasikia kwa wachungaji na sihitaji kuongeza kitu. Mzee Moses Kagya, ndoa na familia. Mzee Moses Kagya alifunga ndoa takatifu na Mama Monica katika kanisa kuu la KKKT Dodoma mwaka 1981. Alikuwa ni mume mwaminifu na baba mwenye upendo sana kwa familia yake. Ilikuwa ni vigumu sana kumwona Mzee Kagya akiwa peke yake bila mke au watoto wake katika matukio ya kiibada au ya kawaida, isipokuwa labda yale ya kikazi ambayo yalimhitaji awe yeye peke yake. Mzee Kagya alikuwa mtu wa watu. Katika ukoo wa Rusaju na koo nyinginezo, mzee huyu atakumbukwa kwa mengi, lakini hasa tutamkumbuka kwa moyo wake wa upendo kwa wanandugu. Na hii inathibitishwa na idadi ya wajukuu na watoto waliokuja kumsindikiza. Naomba wajukuu wote na watoto, pamoja na kwamba mmetufanyia vurugu, simameni. Basi mzee huyo alikuwa na upendo mwingi sana kwa wanandugu, na kama mlivyoona wote ambao wametoka kokote kule walikokuwa wamekuja kwa ajili ya upendo wa Mzee Moses. Mzee Kagya amesomesha, na mimi ni mmojawapo wa watu waliosomeshwa na huyu mzee tangu form 1 mpaka form 6. Nimeishi naye, amenisomesha, amenilea. Mimi ni alama ya Mzee Kagya. Kwa hiyo kama kuna mtu ana usongo na huyu mzee, mimi ninao. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kuwa na baba kama huyu. Mzee huyu amesomesha, mzee huyu ameoza, na mimi niliozwa na huyu mzee kwa sababu baba yangu hakuweza kwenda Dar es Salaam kwenye harusi yangu, alikaimu Moses anikabidhi kwa Wasukuma. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baba ameondoka, ameniacha nikiwa nimekabidhiwa, lakini ni yeye aliyefanya. Kwa hiyo ameoza na kukabidhi. Amesomesha na kusimamia ustawi wa vijana wengi, hata wajukuu. Alikuwa mzee aliyependa amani, mshauri mzuri, msema kweli, mtia moyo, mfariji, mtoaji, mtatua matatizo na mwalimu. Mzee Kagya ameondoka akiwa baba na babu wa wengi katika familia na ukoo. Mzee Kagya ameacha mjane Mama Monica Kagya na watoto watatu, Sandra ambaye hayuko hapa, yuko Marekani, ameshindwa kufika, lakini mume wake Sandra yupo, naomba usimame. Asante sana. Pamoja na Jacqueline na Robert pamoja na wajukuu watano. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wale ndugu zetu wa Maruku, tafadhali naomba msimame mliopo. Asante sana, asante sana, karibuni sana. Sasa huu wasifu utakuwa haujakamilika nisipoeleza jinsi mzee alivyoondoka. Na baada ya kuumwa, mama alikuwa bado yuko Bukoba, lakini siku mama alipofika baba alizidiwa, tukampeleka hospitali. Na hospitali ya kwanza aliyopelekwa ilikuwa Sanitas. Baada ya Sanitas, daktari akashauri apelekwe Regency, tukampeleka Regency, lakini Regency hakuweza kupatikana daktari wa haraka wa kuweza kutoa huduma. Tukashauriwa tuende Jakaya Kikwete kwa sababu alisuspect kwamba labda ni moyo. Kwa hiyo tulipokwenda Jakaya Kikwete wakamhudumia kwa zile huduma za kwanza, wakashauri Jumatatu arudi tena kufanyiwa vipimo maalum. Jumatatu alipokwenda pia kufanyiwa vipimo, akafanyiwa vipimo, lakini daktari baadaye akagundua kwamba huu sio moyo, kwa sababu Jumatatu hiyo daktari alikuwa amesema atamlaza, lakini akasema hapana, hii shida tunayoiona sio ya moyo, hii tunaona kuna tatizo kidogo kwenye mapafu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo hakuweza kulazwa tena Jumatatu, akarudi nyumbani Jumanne, ila wakasema afanye kipimo cha MRI na CT scan ili waweze kugundua huu ukungu mdogo waliouona kwenye mapafu ni nini. Kwa hiyo baadaye ile siku ya Jumanne ambayo akaenda kufanya hicho kipimo cha CT scan Muhimbili na MRI, akarudi nyumbani.
Siku ya Jumatano, sasa tunasubiri majibu Alhamisi ili turudi kwa daktari kwa hicho kipimo. Siku ya Jumatano tukashauriana, tukaona hapana, hali ya mzee ilikuwa haipati improvement, pamoja na kwamba alikuwa amepewa dawa Muhimbili jana yake. Tukaona bado anapata shida katika kupumua, tukapata shida, anahangaika, anachoka. Basi tukashauriana na mama kwamba labda tumpeleke Rabininsia ambapo angeweza kupata kuwa admitted haraka na kuweza kupata msaada, just in case kinatokea jambo lolote hapa katikati, na sisi sio madaktari, hatuwezi kukaa naye nyumbani mpaka Alhamisi. Kwa hiyo tukaenda Rabininsia. Kwa hiyo tulipofika Rabininsia wakampima vitu vyote, wakarudia tena vipimo vyote na wakasema sawa, Muhimbili wameona ni kweli tunaona shida kwenye mapafu, lakini tumegundua hii shida ni kwamba kuna clot, Kiswahili ni nini? Kuna kuganda kwa damu kwenye mishipa na ya kwenye mapafu. Kwa hiyo kuganda kwa damu ni hatari sana. Sasa tukaogopa, tukafikiri labda ni ugonjwa wa siku hizi au ni kitu gani. Daktari akasema hapana, sio. Na kweli walipima, sio ugonjwa huu. Kwa hiyo sio ukatoka hapo una speculate kama ni hapana. Akasema daktari sio hivyo, hii ni shida ya hatari zaidi kuliko mnavyofikiri. Na akatushauri kwamba atamlaza tena, atamlaza ICU kwa sababu anatakiwa matibabu ya haraka sana kuyeyusha hiyo damu kwenye mishipa, ili hivyo vipengele vya damu visije vikatembea vikaugusa moyo, kwa sababu vikitembea vikigusa moyo tunaye. Na kwa bahati mbaya hicho ndio kilichotokea kabla ya kuyeyuka kwa vile vipande. Inaelekea tuna suspect vilitembea labda vikafika kwenye moyo, moyo ukanyamaza. Lakini siku hiyo ya Ijumaa tulipompeleka walimpa dawa na akaendelea vizuri, alikuwa anaongea, tunampelekea chakula, anaongea, tunashauriana vitu na akasema anaendelea vizuri. Siku ya Ijumaa ambapo ndipo alipotwaliwa, tulikwenda mimi na mama. Kwa hiyo mimi niliingia kwanza, mama akaingia baadaye. Mimi niliongea na baba sana tu, tukaongea vizuri, nikuta pale amelala, akasema nasikia kuchoka sana Grace. Lakini nilimuuliza swali, baba unaogopa? Akasema mimi siogopi. Siogopi kabisa, lakini nimechoka. Basi tukaomba naye, sikukaa sana, nikamwombea, nikatoka, nikasema nisimchoshe zaidi. Akasema hizi dawa walizonipa ndo zinanichosha, kwa hiyo nataka kulala zaidi. Nikaangalia oxygen levels pale zilikuwa nzuri, ilikuwa actually 92. Nikaangalia pressure ikiwa sawa, lakini anachoka, yani anaonekana amechoka. Basi nikatoka, mama akaingia, akampa chakula vizuri, akamwambia mama, leo nimekula vizuri sana, nafikiri nitapata choo, maana sijapata choo hizi siku mbili, nimekula vizuri. Baadaye sasa mama naye akatoka, tunasubiri wamhamishe, maana walisema ameshapata nafuu, tutamhamisha kutoka intensive tumpeleke wodi ambayo ni ya kati ya kwa uangalizi zaidi, kwa sababu tunaona kwamba hali yake sasa sio ya kukaa huku, maana ameshapata nafuu. Kwa hiyo mimi na mama tukawa tumekaa kwenye korido tunaongea, tunachati, tunaongea na watu, wanatuuliza maswali, watu wanatupigia simu, anaendeleaje? Anaendelea vizuri, wanamhamisha. Kumbe kule ndani sasa wakawa wanamhudumia. Baada ya kumhudumia, sijui aligeuzwa au alifanya nini, lakini wanavyotuambia ni kwamba ghafla waliona hali yake inabadilika, level za oxygen zinashuka, pressure inashuka. Basi na mimi hapo nikaondoka, kwa sababu walipotuambia anaendelea vizuri na tunaona hawampeleke hawamhamishi, tukajua bado wanajiandaa kumhamisha. Kwa hiyo mimi nikaondoka, kwa sababu nikasema ninakaa mbali Segerea, nikaendesha gari nikaondoka. Kamwacha mama akasema wewe nenda, kwa sababu traffic za Dar es Salaam ni mbaya, wewe nenda niache mimi, nitaendelea hapa nisubiri wakishamhamisha na mimi nitaenda nyumbani. Kumbe mimi nimefika hapo katikati nashangaa missed call nyingi. Sasa naangalia simu naona missed call nyingi, nilipokuwa naendesha wananipigia sisikii. Baadaye kumbe ni mama ananitafuta, ananiambia huku nyuma ulipoondoka baba alilala. Hivyo ndivyo mzee Kagya alivyotuacha. Lakini alipata maombi ya mwisho, na namshukuru Mungu kwa neema ya kumwombea baba dakika za mwisho. Asante.
Wapendwa wetu, kwanza tunawashukuru wenu sisi familia ya Kagya, lakini pia ukoo wa Basabe. Mimi ninayeongea ni mdogo wake na marehemu. Yeye amezaliwa mwezi wa 6 mwaka 49 kama mliosikia. Mimi nikazaliwa mwezi wa 4 mwaka 50.
Kwa hiyo tumekuwa wote, na kwenye ukoo wa Basaju wanaume tumebaki watatu. Kaka yetu mkubwa Mzee Felix Mbakile yuko Dodoma, anatunzwa na mwanaye kule, lakini hali yake ni ya kuumwa, na Disemba wengine mlimuona. Kwa hiyo watu wawili tulikuwa tumebaki na nguvu ya kukaa na ukoo ni mimi na marehemu. Kwa hiyo mnaweza kuona tulipokuwa hapa Disemba tulikuwa na kazi kubwa na nini, tulipanga mambo mengi, lakini ghafla ameniacha peke yangu. Lakini najua mtaniombea niweze kulinda ukoo huu wa Basaju. Sasa nisiseme mengi, nataka niwashukuru. Kwanza nitaanza kushukuru waliomhudumia katika hospitali zote zile alikopitia. Jakaya Kikwete na mwanzoni huku, lakini mwishoni na Biniska. Walijitahidi kutoa huduma, lakini wakati wake ulipofika akatwaliwa. Tumeambiwa, tunafarijika kwamba amelala. Tuna imani kuna siku tutaendelea kuwa naye katika roho. Tunashukuru pia mwenyekiti wa kamati ya mazishi kule Dar es Salaam, yuko hapa, lakini aliendesha kamati ile vizuri, akajumuisha wenzetu wote waliokuwepo, na misaada mingi imetolewa ambayo imetuwezesha kuyafanya yote haya ambayo mnaendelea kuyaona. Tunawashukuru mwenyekiti Kasian, mlishamuona. Tunawashukuru Budefo, wawakilishi wake tumewaona. Tunashukuru CMK Group. Tunawashukuru wale wote waliokuja airport Dar es Salaam, na pia waliokuja kupokea mwili na waombolezaji pale Bukoba mjini. Tunashukuru pia kampuni ya Alco Vintage ambayo tumeona wawakilishi wake. Tunawashukuru Kadea. Kweli mimi nimekuja siku moja kabla ya mwili kufika, lakini Kadea wamekuwepo saa zote, saa zote wamekuwa kama ni nao wana ukoo wa Lusajo. Asante sana Mzee Kamzora, si umesema kwa sababu hapa ni ujombani, maburuki kwa sababu sijui ujombani, lakini mmefanya kazi kubwa, tunawashukuru sana na mnaendelea kufanya kazi hii, asante sana. Tunashukuru pia familia ambazo zimekwisha tambulishwa, familia ya Mzee Omari ya Ng'ombe ambaye wakwe zetu. Tunashukuru pia wake zetu kutoka Kenya, familia ya Basil. Tunashukuru kwa wote ambao mmefika kwa wingi wenu na kwa misaada yenu ambayo mnatoa na mnaendelea kutoa. Tunawashukuru pia wakwe zetu kutoka Maruku, Kibeta, tunawashukuru sana. Mmetutia nguvu, mmetuweka nguvu. Tumeona sisi pia sio wanyonge tena, kwa sababu tuna ndugu kweli walio karibu na sisi. Tunashukuru sana familia kutoka Uganda, familia ya Profesa Kanywani. Tunashukuru sana ndugu zetu mliotusaidia mara tutakapomlaza ndugu yetu mliochimba kaburi. Tunawashukuru na wale mlioitengeneza na kuipamba. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru wachungaji wetu na watumishi, viongozi wetu wa dini, kuanzia diocese kuja jimboni, kuja usharikani na kuja mtaani kwetu, ambapo jana pia tumekuwa na ibada ya kumpokea kaka yangu. Tunashukuru pia viongozi wa dini kule Dar es Salaam ambako pia misa zilifanyika.
Na watu wengi walikuwepo kule. Salamu zetu tunaomba ziwafikie. Tunamshukuru sana mke wetu Monica kwa kupambana. Ulikuwa peke yako, lakini ulimfariji, na alipoulizwa unaogopa, akasema siogopi. Umesimama na unaendelea kusimama, na tunakushukuru sana. Tutakuwa pamoja nawe kwa namna yoyote ile kama ulivyoishi na Moses, na sisi tutaendelea kuwa na wewe kwa viwango hivyo. Mwisho ni washukuru wote waliotusaidia vifaa vyote tunavyoona hapa: upambaji, viti, meza, vipaza sauti, waliotulisha chakula tangu tumefika jana na leo tumeendelea na hatimaye kesho. Tunawashukuru sana. Nafikiri tuna nguvu, ndio maana unaona hata sauti iko vizuri, kwa sababu nafikiri tumeshiba, pamoja na kwamba tumeambiwa tuna njaa kwa sababu ya uchumi mdogo, lakini katika uchumi ule mdogo mmeweza kutushibisha angalau leo. Tunafikiri Mungu atatusaidia tuendelee kuimarika huko usoni, tuweze kuwa na nguvu kama alivyozungumza baba mchungaji kutoka diocese. Kwa hayo machache, nawashukuru wote na ninawaomba tuendelee kuwa wote mpaka hadi tutakapokuwa tumempumzisha jamani, kwa namna alivyokuwa mtumishi katika kanisa. Tuendelee kumaliza msiba wetu kwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kesho tuwe pamoja nasi kama mlivyokuja leo, muje tena kesho tuungane katika kumaliza msiba huu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Wa heshima zetu za mwisho na kwaya zilizoko, basi ni wakati huu wa kuimba.
Haijazaliwa milima wala hujazumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini, enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha wa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumehuzunishwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele yako, siri zetu zi katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tunatokomea mara. Kutumia nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya kanisa letu kuwapeni pole wafiwa nyote, mjane, watoto, ndugu, wanaukoo, majirani, marafiki, waombolezaji na jamii nzima kwa kuondokewa mpendwa wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu Moses. Poleni kwa mara nyingine. Tunaishi katika mahusiano gani katikati ya jamii tuliyomo? Jambo la kwanza, kwa mujibu wa somo, naliona kwa maisha ya mwanadamu kumwelekea Mungu, lakini jambo la pili naliona katika maisha ya uhusiano kila mtu na mwenzake katikati ya jamii. Ikumbukwe maisha yetu mema kwa wenzetu, mahusiano yetu mazuri katikati ya jamii yanatufungulia mlango wa mbinguni.
Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mkono wako, yeye mkono wako yenye huruma, na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake.
Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunamkumbuka mama mjane pamoja na watoto wake. Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, utuvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wale na wewe kusimama mbele za uso wake. Umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vilivyo vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani, hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Lakini Najua kuwa mtetezi wangu yu hai na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili wangu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu, na nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hii pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwana wake wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na kukufani ni Mungu Bwana. Tushirikiane kuomba. Kupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutokuharibika,
kupandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
kupandwa mwili wa asili,
kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi, e mauti, kushinda kwako?
U wapi, e mauti, uchungu wako?
Mungu ashukuriwe
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele na milele. Amen. Sasa twendeni ndugu zangu kumzika na kumpumzisha mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Chuchu okaiwa omuchuchu olishuba oliba chuchu, okaiwa omuchuchu olishuba oliba chuchu. Yesu Kristo omulokozi wawe yakuferera musharaba alikuimbura akiro kyenzindo.
Karibu mapadre na masista.
Msharaba
Mwana Katonda.
Aho Yesu agambira abegesebwa be ati omuntu kayenda kumpondera ayeyange ayetweke omusharaba gwe ampondere.
Msharaba wa mashasi ngamushaba obulikwera niro ya ndoko ile no bwamba mwana Katonda, mwana Katonda Yesu Mwokozi wange niwo yandokoire no bwamba mwana Katonda.
Wenye maua hai, maua sio mashada. Wenye maua tunaomba tuyaweke, na baadaye yule aliyewekewa utaratibu wa kusomea wa mashada basi karibie.
Hata mkilaza tu basi baadaye
Nataka maua hayo kwanza.
watayapanda vizuri pembeni. Basi anayetupa utaratibu wa mashada karibie, wakati huo mishumaa ikiwa tayari.
Watoto Robert and Jackie.
Dadi, leta ile nani yao ya dadi.
Robert huyo hapo. Robert. Jack.
Shada la Profesa na Mama Kalokola. Shada la watoto wote wa Kagya pamoja na Bayona.
Hilo andikwa baba, hilo hapo. Wote waje. Shada la baba liko hapo. Benson. Benson. Wengine wote mjuni. Rose, sogeeni huku.
Anayefuata.
Shada la marafiki wa Mama Kagya, Mama Feruzi.
Isogeze, itaanguka, itaanguka, isogeze huko.
Shada la Kadea, mwakilishi wa Kadea.
Na Robert kwa.
Wanaotupa mashada watakuwa wanachukua mashada watusaidie kuyasogeza karibu.
Kadea. Ehe, anayefuata Kadea.
Kadea, leteni mashada jamani, yako hapo.
Aliko Vintage. Baada ya Kadea, Aliko Vintage mwakilishi.
Lakini pia hajaenda hata si bado
Wanaofuata Tanjim.
Mashada mtufanyie haraka. Ehe,
Wanaofuata CMK Group.
Ehe.
Wanaofuata Mr. and Mrs. Jerry Omali.
Limeandikwa kifungiro. Shada lao limeandikwa kifungiro, naomba mlilete.
Wanaofuata Abasaju au Wasaju. Wasaju.
Wasaji wote mje.
Hatuwezi kuja wote. Weka hapa katikati.
Ehe.
Familia ya Njunwa. Wajukuu wote.
Weka hapa.
Wawakilishi wa wajukuu.
Mama Lombiza.
Sogeza huku, njoo, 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 njoo.
Familia ya Njuka Mkunja. Familia ya Nkunja.
Weka sasa.
Paradiso B.
Endelea. Wameisha.
Wako wengine. Wako wengine.
Jirani mwema hii hapa. Soma jirani mwema.
Nani Rasika la Robert, naomba mlilete. Rasika liletwe. Tafadhali.
Robert, weka nani. Naomba watu wa Uganda waje. Uganda, please.
Familia ya Uganda.
Waliotoka Bukoba, kwa mwakilishi kutoka Bukoba.
This space.
Bukoba yoyote, Kishanga nani? Mwakilishi.
Yeah, you got the space.
Mwakilishi kutoka Shinyanga, wawakilishi wa Shinyanga, watu wa Shinyanga mmoja wapo. Kutoka Muleba, wa kutoka Muleba, wa kutoka Kibeta.
Bado Kibeta bado.
Haya. Muleba haya. Wa Kibeta.
Hajaweka, wa Kibeta yupo. Kibeta kwangu.
Basi tunaomba sasa tuelewane.
Kibeta.
Haya mashada yaliyobaki yote tunaomba tuyaweke bila utaratibu wowote. Wape wote hapa mwe. Haya, anayepata anaweka, anatupisha.
Fungua, fungua. Wape wenzio.
Tunaomba ambao umeshashika tayari wekeni mtupishe.
Naomba mje
Gawa moja moja, gawa moja.
dada, gawa moja moja kwa watu waweke.
Jamani, watu huku nyuma hawana mashada. Hebu leta.
Weka, weka.
Ota omukitinwake omubuka mabwasho
Basi inatosha. Inatosha.
Tutaweka baadaye wengine.
Taweka baadaye.
Basi tutulie na kuomba. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu ya huzuni na mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Bwana Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha yetu tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote wanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
tutulie na kupokea baraka za Bwana Mungu wa amani, uliyemleta kutoka tena kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo kwa maisha ya Yesu Kristo, utukufu na yeye hata milele na milele. Basi Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.